Mimi nilikuwa nadhulumiwa, lakini sikuwa najua ni dhulma.
Bila kujua.
Nilijua dhulma ni wakati mtu ataniinulia mkono anipige.
So ulikuwa unadhulumiwaje na ulikuja vipi kugundua kwamba hapa ninadhulumiwa?
Sikugundua hadi wakati ambapo ndoa yetu iliisha katika njia hiyo, yeye ya kwamba amejitia kitanzi na mimi nimebaki nikiwa na majeraha hospitalini. Nilikuwa yule mwanamke ambaye kulikuwa na sheria hata ya kutembea kwetu nyumbani, lakini mimi nilichukulia mume wangu ananipenda.
Uliolewa ukiwa na miaka ngapi?
Niliolewa nikiwa na miaka 21 nikienda 22 years.
21 years.
Yeah.
Mmeo alikuwa na miaka ngapi?
Alikuwa amenishindia miaka 6 akielekea 7. Tulikuwa na difference ya miaka 6 karibu 7.
I want to make it ieleweke. Ni ndoa ambayo wazazi walifanikisha wakasema mdada wetu anaolewa, ama ulitoroka ukaenda kwa mwanamume?
Hapana. Mimi niliitwa nikatembee. Story yangu ni ndefu sana, najua utanipea wakati mwingine nije nielezee tu story yangu.
Lakini I want us to get into how it started.
Mimi nilipomaliza college, maana tulipatana naye, alikuwa dereva wa matatu. Tukapatana akaniambia ananipenda. Unajua tall, dark and handsome na meno meupe.
We.
Kwa hivyo mimi wakati ambapo aliniambia ananipenda, tuka date date tu, alafu akaniambia, unajua ile wakati si kama huu wakati. Akaniambia njoo unitembelee. Mimi nilitembea miaka 10. Yaani niliolewa hivyo.
Jamani. I know, right? Ulienda na ukaenda.
Nilienda nikaogopa kurudi nyumbani, maana sasa nitarudi nimwambie mama aje. Na ndiposa wakati tunazungumzia wazazi, tunawaambia hata mtoto akienda hiyo date, mruhusu arudi nyumbani, muongee ili umrudishe kwenye laini. Lakini mimi nilikuwa babangu ni mzee kanisani, treasurer wa kanisa, mamangu ni mama kanisa. Yaani nilianza kujihukumu immediately. Na hivyo walikuwa wanangojea harusi, waliingoja miaka 10.
Ya Rabbi. Kwa hivyo hivyo ndo uliishia kwa ndoa.
Mimi niliolewa, nilienda kutembea, ilikuwa Saturday tarehe 26 2003, na nikatembea mpaka 2013.
Na ukatembea 10 years. Ya Rabbi stara. Tuende kwa hii dhuluma kidogo kidogo. Wewe unadhulumiwa na hujui kama unadhulumiwa. What was happening?
Mimi nilikuwa na mume yule anakuonyesha mapenzi. Yaani hata hauwezi jua chini ya mapenzi kuna kifuniko hapa, alafu mapenzi yako huku chini. Yeah, I mean mapenzi ni kifuniko hapa lakini dhuluma ziko huku ndani. Yule mume mimi hata angeniambia hata nirudi jikoni hata mara 5.
Mbona?
Si atakwambia hata hii chai si moto. Na wewe mwenyewe hata huwezi kunywa maana itakuchoma.
Ya Rabbi.
Ikifika wakati hata napiga pasi, labda nilitaka kwenda mahali, lakini hataki niende na hataki kuniambia. Kwa hivyo nitakuwa hapo nipige pasi. Niambia, hii longi nayo hata nzi akipita hapa haezi kufa. Yaani unataka unyoroshe ile longi, kisha kama ulikuwa unaenda mahali, hiyo imeisha. Nikawa ninaambiwa na mama fulani ya kwamba mume wangu ananidanganya. Mimi nikawa namtetea. Sababu wakati alipoaga ndio nilijua alikuwa na nyumba ingine.
Yaani alikuwa na nyumba nyingine.
Alikuwa na ndoa nyingine. Na hii ndoa ilikuwa na hours of operation, maana halali nje. Lakini kuniambia amesafiri, maana kazi yake ilikuwa ina involve kusafiri, maana alipotoka kwa matatu alikuja akapata kazi nyingine na alikuwa anasafiri sana. So ikawa ataenda hata Marikiti, ananunua ndizi, ananunua miwa, viazi, anakuja asubuhi mapema ametoka nyumbani. Mimi sijui hadi wakati niliambiwa na mama mmoja, lakini sasa pia naogopa kumuuliza, sikuwa namuuliza. Ananiambia, unajua mimi nimekutana na Baba Praise na wakati nilikuwa nanunua vitu pia yeye amenunua. Mimi namwambia hapana, ametoka ushago sababu nimeletewa vitu. Kumbe alikuwa na vile ana operate hizi nyumba zetu mbili. Lakini mimi sikuwahi jua. Kisha kuna ile ilikuwa mimi niliita next move rule ya kwamba nikitoka spot A nikienda B lazima ningempigia simu. Sikujua wakati ambapo nilikuwa napitia counseling, ndio psychologist alikuwa ananiambia ilikuwa njia yake ya kunimonitor nisije nikajua ana mahusiano nje ya ndoa. Kwa hivyo nikitoka spot A nikienda spot B, mimi namwambia tu kama kawaida, si ni mume ameuliza.
Because I mean, na siwa wanasema we need to have communication.
Yeah.
Make sure you communicate in your relationship. Kwa hiyo unajua basi sawa mimi naongea na mume wangu namjuza.
Lakini mimi sikuwa najua kuna shida yoyote, lakini kuna kitu pia unapata mwanaume anakuambia mimi ndio mwenye boma, nastahili kujua mahali huko. Hiyo huwa ni violence ya kwamba wewe kama mama Ama kama mwanamke ambaye ako katika mahusiano labda na boyfriend, anataka kujua mahali uko, anataka kujua unafanya nini, atakuita kwambia nilikuwa nataka kujua uko wapi nikununulie lunch. Lakini huenda ako na mwanamke mwingine mahali pengine, anataka kujua huyu mwanamke yuko haya maeneo, anaweza nikuta. Pia unapata wanaume ambao wako na mahusiano ambayo ni ya kando, kuna vile wanataka kufanya hivyo. Kwa hivyo mimi niliishi naiweka kama polygamous marriage in quote, lakini mimi sikuwa ninajua. Unajua mimi nilikuja nikiwa fresh from college na nimeingia katika ndoa ambayo hata sijui ni nini ambacho kitatokea na huku. Sikuwa na yale mawazo hata ya kuchunguza, ingawaje kulingana na mtoto wa huyu dada inamaanisha ya kwamba huyu dada walianza mahusiano nyuma yangu.
Okay.
Maana wakati ambapo alikuja, wakati ambapo mume alijiua, ndio huyu mwanadada alijitokeza, maana hata alikuja kwangu wakati nilikuwa discharged from hospitalini.
Hospital.
Na akaja na akaniambia wamekuwa pamoja miaka karibu 8, ilikuwa inaelekea miaka 8, na mtoto alikuwa mtoto mdogo. Lakini hata vile unapata kwamba wanawake tunasema watu tuende kotini nini, niliangalia tu nikaona huyu mtoto ilikuwa cut copy paste ya mume wangu, yani anafanana na mume wangu hata kusimama tu jinsi anavyosimama. Sasa utauliza nani swali? Na wakuulizwa swali pia amejiua.
Sasa huu muda wote ndio hiyo, kuna hizo dhuluma, dhuluma, dhuluma.
Dhuluma zinajitokeza
Tufikie kwa kidogo haugundui kwa sababu ya muda, manake nitakualika tena tuketi vizuri utuambie sasa story yako.
Haina shida. Yeah.
Sasa hivi tunazingatia End Femicide Kenya.
Yeah.
Tumekataa kama watoto wa kike. Ilifikia wapi mpaka ndo hiyo siku kisa hicho kikatokea cha wewe kukatakatwa na mumeo kujitoa uhai? Ili escalate aje? What happened?
Hatukuwa hata na shida yoyote. Mwanzo hiyo siku tulikuwa tumetoka hata tunaenda kazini pamoja. Maana alipopata kazi tofauti sasa alikuwa tunatoka nyumbani pamoja, anani drop town na anaendelea kazi, alikuwa anafanya kazi Lavington. Kwa hivyo tunaachana tu cha uzuri. Hii siku tuliachana cha uzuri kabisa. Hakukuwa hata na shida yoyote. Hata nikiangalia nyuma wiki moja mbili, hatukuwa na ile, kuna zile normal problems kidogo hapa mnakwaruzana. Mkiwa unajua ukiweka mayai kwa kapu moja lazima, lakini hatukuwa na shida yoyote ile ya kifamilia.
Lazima. Naam.
Kesho yake, maana kulikuwa Ijumaa, kesho yake kulikuwa Jumamosi. Watoto wetu walikuwa wanasimamia harusi ya rafiki yetu mmoja kanisani. Kwa hivyo mimi kama kawaida nikamjulisha ya kwamba leo lazima nitaondoka mapema niende kanisani kwa sababu ya maandalizi ya kesho, na watoto pia wanasimamia ili niende nyumbani. Nakumbuka tu tukawa na yale mawasiliano, nikamwambia nimetoka kazini naenda kanisani. Nikitoka kanisani nikamjulisha nimefika kanisani. Nikitoka kanisani nilisahau, nikienda kutafuta matatu. Nakumbuka pia alikuwa ametuwekea sheria kwa nyumba ya kwamba lazima utumie neno please, excuse me, sorry and thank you.
Kwamba
Alikuwa anaita pest rule.
pest rule.
Yeah, ukiandika PEST inakuwa pest. So alikuwa anasema pest rule ina apply kwa hii nyumba. Lakini pia ukiangalia hilo jina pest, unajua pia ukisoma jina pest na uelewe, kuna ile inamaanisha vizuri please, excuse me, sorry and thank you. Lakini hiyo pest yenyewe kuna vile inamaanisha. Katika mawazo yake ya ndani kuna vile alikuwa anamaanisha. Sijui nani alikuwa pest kama mdudu.
Naelewa, naelewa.
Sijui kama unaelewa.
Naelewa sana, ni pest, ni mdudu.
Yeah. So mimi nikasahau, nikamwambia I'm sorry. Lazima ungetumia hilo neno. I am sorry, nimesahau kukujulisha kwamba nimepanda matatu nini. Akaniambia, kwa nini? Na nilikuambia ni vizuri, lazima ili uonekane mwanamke mwenye adabu, lazima pest rule hiyo lazima angeitumia katika mazungumzo. Nikamwambia tu kawaida yangu ile ku apologize, nisamehe. Akaniuliza unapika nini? Nikamwambia nimepanga kupika mchele na maharagwe kwa sababu ndio watoto wameitisha. Akasema hapana, mimi nitakula ugali na nyama fry. Nikafika nyumbani, msichana huko anajiandaa. Unajua harusi ni kesho yake Saturday, Sunday ni kanisani, kwa hivyo lazima tungejipanga in advance. Alikuja akiwa amekasirika, akagonga mlango, ungefikiria ni ile wakati wa msako. Nikamfungulia, watoto wakanifata, akawaambia kwendeni huko kwa mama yenu. Aliingia hataki kumwamkua mtu yoyote. Wakati ambapo aliingia, unajua ile tumefunzwa hata kanisani kwa mikutano, the way to a man's heart is through his stomach. Chakula umepika. Akaenda bedroom na mimi nikakimbia jikoni kupasha chakula moto, nikaenda kumuita chakula kiko kwa dining. Akaniambia chakula chako staki. Kumbuka ni yeye aliniitisha chakula. Akaniagiza kile anataka kukula yeye mwenyewe.
Upike sima kwa kafry.
Haya, watoto ndio hao wakafukuzwa tena watoke. Watoto wakaniuliza ni nini mbaya na dadi leo? Walikuwa wadogo.
This is the first time anaonekana strange hivyo kwa mara ya kwanza.
Ni yeah, very strange, hata watoto wameshtuka.
Naam.
Kawaida yetu wanawake, nikamwambia hapana, inaonekana daddy had a bad day at work. Unajua kawaida yetu wa mama una protect image.
We protect the image.
Msichana wangu wa kazi alikuwa amegundua kwamba kuna shida kulingana vile alivyoingia, hakumwamkua. Alikuwa anaingia kawaida, anamwamkua watoto wameshindaje, wamefanya homework. Yaani alikuwa hata anafuatilia kunishinda.
Naam.
Maana mimi nitaingia labda niende shughuli za jikoni.
Naam.
Kwa hivyo alipotoka bedroom, alitoka akachukua hata funguo ambayo tulikuwa tumehang ukutani. Alikusanya funguo, kulikuwa na funguo kwa dining table, kulikuwa na funguo kwa ukuta. Msichana wangu alinipatia ile warning. Akaniambia, "Mama Praise, Baba Praise amechukua hata spare key." Nikamwambia achana naye, huku ni kwake. Sasa msichana wangu akanyenyekea. Alipokuwa anaingiza funguo sasa ile ya spare mfukoni, ai, msichana akaniambia tena amechukua spare key. Nikamwambia hapa ni kwake. Sasa msichana akanyamaza. Wakati tu alitoka, tukajiandaa, watoto wakakula, tukaomba, watoto wakaenda kulala. Mimi na msichana tukakaa kidogo tukamngojea. Nikampigia simu ya kwanza, simu ya pili, simu ya tatu hakushika. Nikamwandikia ujumbe, nikamwambia sisi tunaenda kulala. Kumbuka ameenda na funguo, kwa hivyo nitarudisha tu mlango. Ange access mlango kutoka nje, sababu ataingiza tu mkono afungue. Lakini pale gate ndogo ya nje, hiyo alikuwa anafungua, amefunga yeye mwenyewe akienda. Hata sikufikiria, je, kukatokea moto kwa hii nyumba na mtu amebeba funguo? Yaani sikuwa na hayo mawazo. So wakati ambapo alirudi, sasa amerudi, mimi nimeenda kulala, nilala kama mtoto mdogo. Vile mimi nilikuwa nimelala, nilisikia uchungu na nikasikia kitu ambacho ni warm kwa uso wangu. Mimi nikafikiria ni wezi, hakuna mahali wazo lilikujia ni mume wangu. Nikakatwa mara ya pili tena kwa uso, maana nilikatwa mara ya kwanza, nikakatwa mara ya pili. Haya, nikasema jamani, hao wezi wamekuja vile mume wangu hayuko. Acha nichukue simu, nimpigie, nimwambie akuje. Sasa nagusagusa ile meza ya bedroom, nichukue simu. Haya, wazo lingine likaniambia hapana, tumia bed switch akisha ili uongee na hawa wezi, uwapatie electronics, uwapatie pesa watoke. Wakati niliakisha ile light kutumia bed switch, niliona ni mume wangu ameshika njora tayari iko na damu. Ile sword ya Masai, sio kisu. Nikamuuliza ni nini mbaya, akaniambia leo tunakufa sisi sote kwa hii nyumba, na kuua niue watoto kisha nijiue. Nikajaribu tuzungumze, nikaendelea kukatakatwa. Nilipoketi kwa kitanda hivi, alianza kunikatakata. Nitakuonyesha picha zangu nikiwa hospitali. Alianza kunikatakata kichwa hivi. Ukiangalia hili sikio langu niliunganishiwa hospitalini.
Hebu endelea tu jamani.
Hili sikio langu ukiangalia limekatwa mara mbili. Niliunganishiwa hospitalini kwa sababu alikuwa determined kunikata. So alafu baadaye sasa nitaelezea kisa next time. Nilikuwa najikinga asinikate shingo, ndipo alinikata huu mkono. Ukiangalia unaona ya kwamba huu mfupa ulifiksiwa hospitalini, ukiguza kuna chuma hapa.
Umesonga.
So hizi zote ni chuma zimeteremka mpaka hapa kwa elbow. Usilie. Usilie.
Jamani.
Na kando na hiyo pia nina operation ya matiti kwa sababu alinidunga upande wa right.
So anakukata hivyo, watoto wako wapi? Msichana yuko?
Ninakatakatwa, msichana akakumbuka, maana alipoingia alifunga kila mahali. Alipofunga kila mahali, sasa akona funguo mfukoni, maana funguo zilitolewa wakati alifikishwa City Mortuary. So msichana akaweza kutoka nje na msichana kupitia kwa bagi yangu, kwa sababu nilisahau handbag yangu chini ya dining table. Wakati niliingia napika ugali, kuna mchele, so nilisahau handbag yangu hapo chini ya dining table. Kulikuwa na key yangu mimi mwenyewe. Hiyo key ambayo ilikuwa kwa my handbag ndio ilitusaidia. So msichana alitoka nje akaanza kupigia watu simu, akapigia pigia watu simu, alafu sasa wakati ambapo nimejificha chini ya kitanda nimejifanya nimekufa, ameingia bedroom ya watoto. Mwanzo alipitia jikoni sababu nitampata na kisu. Nilisikia mtoto wangu huyu mkubwa amelia, "Uwi, dadi usituue." So nikasema heri mimi nife kuliko watoto wangu. Nikatoka chini ya kitanda. Uzuri hakufunga mlango wa bedroom akitoka. Nilienda nilimkuta na kisu ameshika hivi. Na mtoto wangu amelalishwa hivi, ni kichali ama ni kifudifudi, ameangalia juu kichali.
Chali.
Amelazwa hivyo anataka kudungwa tumboni. Aliponiona alinipoint kwa kisu, akatetemeka, kisu kikaanguka chini. Yaani wewe bado haujakufa. Kumbe naye dadangu na mume wake washafika. Huwa namshukuru dadangu sana kila wakati, maana alikuwa amejifungua hajamaliza hata wiki mbili, lakini alijitolea akaja kutuokoa.
Jamani msikilizaji, Ni dada ambaye tuko naye hapa na ni kisa cha kuhuzunisha sana sana sana. Mwandalia mmeo chajio, chakula alichoomba yeye cha sima na nyama fry, na uligutuka kutoka kwa usingizi ukiwa tayari unakatakatwa mapanga. Swali langu ni, katika muda wa uhusiano wako haukuwahi kujua kwamba labda hili lingetokea? Haukuwahi kuona signs zozote za kukuogofya? Unajua wakati mtu anafanya kitu moyo wako unashtuka, unasema jamani, huyu naye. Haukuwahi kujikuta kwa hali labda ya kushtuka kidogo, kila kitu kilikupata off guard?
Yeah, nilipatwa off guard kwa sababu haikuwahi onyesha saini yoyote ya kunipiga. Unajua mimi nilijua dhulma ni kupigwa. Sikujua haya yote, hata kuchungwa. Unajua kuna ile control. Hiyo control, uko wapi? Saa hizi mbona hujanipigia simu, na ile sheria yake ya kwamba lazima kila jambo useme sorry, please, thank you. Yani hata akikuletea kitu tu hivi, hata kabla hujafungua lazima useme asante, hata hujui nini iko ndani. Nilikuwa nachukulia kwa uzuri. Sign yoyote ile mimi sikuiona. Mimi wakati niliketi na psychologist aliona signs nyingi sana, alikuwa ananiambia hii ilikuwa dhulma, hii ilikuwa maana hayuko sasa, eti tuende tuone counselor wawili. Lakini sasa mimi mwenyewe nilienda nikaulizwa maswali na psychologist, akaniambia hili na hili na hili lilikuwa red flag, red flag.
Red flag, red flag, this was a red flag.
Yani ilijaa red flag kabisa.
Kama gani mfano nyingine?
Hiyo ya control ilikuwa ndio imekithiri kabisa. Na hiyo ya control, ama wakati anafanya kitu tu, tunachukuliwa tunapelekwa out na watoto. Naambiwa hiyo pia ilikuwa ni njia ya kufunika. Ni kama ile unafanyiwa makosa madhambi hapa pale, unaletewa maua jioni. Kwa hivyo kulikuwa kunajitokeza hizo. Alafu wakati pia amekuja na gari nyumbani, lazima anifungulie mlango, anibebee kibeti. Kwa hivyo hata wakati ambapo jirani hawakurespond immediately, uliuliza lile swali la msichana wangu wa kazi, jirani hawakurespond immediately. Asubuhi hiyo hiyo walikuwa wameniona nimefunguliwa mlango wa gari, umebebewa kibeti. Alafu pia unajua kama mwanamke kuna kale ka feeling ya kwamba nimefunguliwa gari, mlango wa gari, nimebebewa kibeti. Yaani yeye yote hayo alikuwa anayafunika. Na kwa kweli mimi nilijua nina mume ananipenda kabisa. Kabisa, hata watu walikuwa wanajua sisi ndio couple ile ambayo couple goals, Tulikuwa couple goals.
Couple goals. Nyinyi ndio mlikuwa couple goals.
Ni vile tu wakati huo nadhani hakukuwa vitenge, labda zilikuwa, lakini sikuwa nimeona watu wanashona sana, labda tungekuwa tumeshonesha.
Mngeshashonesha.
Lakini tuliishi naye vizuri kulingana na mimi. Lakini kulingana na wakati niliketi chini na counselor, niliambiwa dhulma zilikuwa nyingi sana, ni wewe haukuwa umegundua. Kwa hivyo mimi langu ni kusema kwamba dhulma za jinsia zinapotokea, na especially kwa setup ya kifamilia, watu ambao wanaumia sana ni watoto. Wakati mwingi tunasema ndio tumeumia sisi kama akina mama, kwa sababu utashikwa na ile trauma, utakuwa na loss of memory. Dhulma inakuja na mambo mengi sana kwa mwanamke, mengi, mateso mengi sana ambao utaishi nayo for the rest of your life usipopata watu ambao watatembea na wewe hii safari. Pata watu wa kukuhukumu, hautapona moyo haraka. Lakini ukipata watu wanakuonyesha mapenzi, wanakusaidia, ukutane na counselor, unasaidika kabisa. Nizungumzie watoto kidogo.
Naam.
Watoto wangu waliathirika pakubwa.
Ulikuwa na wangapi?
Nina watoto wawili mpaka sasa hivi, sijaongeza mtoto.
Mashallah. Naam.
Watoto wangu waliathirika kabisa. Kwanza masomo. Watoto wangu walidrop, ile inaitwa drastic drop. Tunajaribu kuangalia na mwalimu tutafanya nini. Jambo la pili ikawa ni mtoto wangu mmoja ndiye alireact na bedwetting, kukojoa kwa kitanda. Kwa nini? Usiku nitamuona dadi na kisu. Unakumbuka ile mawazo ya nilikuwa nataka kudungwa kisu.
Ile scene.
So hataki hata wakati mwingine, maana wakati sasa unajua ni wakati nilienda hospitali pia nilikuwa disinherited kila kitu, familia umeua ndugu yetu, vitu vyangu vikabebwa.
Alijua immediately kwa hiyo hiyo nyumba.
Alijua immediately, alijidunga maana nilipoitwa na askari baada ya kuwa discharged, nilipewa ripoti yote ya matukio.
Matukio.
Alijidunga kisu tumboni akajirarua small intestines zote. Kwa hivyo roho ya kifo ilikuwa kabisa ifanye kazi hiyo siku.
Hapo hapo kwa hiyo nyumba.
Hapo hapo kwa hiyo nyumba.
Wewe ulianguka like baada ya umekuja bedroom, umemkuta yuko na kisu yataka kumdunga mwanao, umemwambia jamani, amegeuka akakuangalia.
Yeye hata ndiye alizungumza.
Kisha
Mimi nilikuwa in shock. Unajua ile disbelief kabisa. Sasa huyu pia mume wangu pia unataka watoto. Hata kama nimekukosea basi kulingana na wewe labda mawazo yako anakuambia nimefanya makosa, kwa nini uwataka watoto? Ndipo akaniambia, nakumbuka hatukuzungumza. Mimi aliponiona Alinipoint kwa kisu, yaani wewe bado haujakufa. Akatetemeka sababu ya hasira, kisu kikaanguka. Immediately dadangu na mume wake wakaingia. Ndipo watoto wakaweza kuchukuliwa. So wakati huu kwa sababu ya hasira, maana mimi bado sijanusuriwa, unajua wamechukua watoto, alafu shemeji yangu sasa ananiambia, "Diana, jishikilie tu kidogo utufate," kwa sababu mtoto pia amejikaza kabisa, amemshikilia, hakuna venye wanaweza pia mimi nishika. So mimi nikijaribu nikienda kutoka tu nje, sasa hiyo nime overbleed, siwezi hata toa sauti, nina kiu kabisa. Hata hiyo ndio siku nilijua mtu aki overbleed hapewi maji, anaweza kufa. Ya sikuwa najua, niliambiwa nilipofikishwa hospitalini, ungepewa maji wewe ungeisha. Maana nilikuwa naitisha tu maji. Yule ambaye naitisha tu maji sababu hata sauti itoki, nime overbleed kabisa. Nilishikwa nyuma kwa night dress niliyokuwa nimevaa, nikashikwa nyuma na nikawekwa karibu na corridor ya kutoka bedroom kwenda chooni. Kutoka bedroom yetu kwenda choo kulikuwa na corridor. Hapo sasa ndiye anataka kunikata shingo, nikakinga na mkono. Hivyo ndio sasa nilienda kukatwa mkono huu ambao una vyuma mwilini. Wakati huo my brother in law, shemeji yangu, akagundua siko pamoja na wao, akamchukua jirani mmoja haraka mbio, twende. Unajua majirani bado wako kule nje, wako si kitu serious. Na huwa naambia majirani, msiseme kitu yote si serious. Mtu anapopiga nduru, karibieni mjue nini kinaendelea. Watu waliporudi na ndugu yangu huyu jirani, huyu shemeji yangu sasa, bwanake dadangu, walikienda kuniokoa. Sasa hapo ndio maana wamekuta nimekatwa tena. Hapo ndio ndugu yangu sasa, shemeji yangu alikatwa mkono. Naye jirani yangu sasa akasema, hautafanya hii, nataka kufanya Mama Praise tena hautafanya. Ndugu yangu alipokatwa mkono nikadungwa titi upande huu, nina operation.
Yani he's still violent. Bado
Yeah, alikuwa very very violent. Na katika hii hali yote jamii ilinirudia mimi na haswa familia yao, ya kwamba amepatikana na mwanamume mwingine kwa nyumba miaka 10 sasa, hakuna mtu huwa anasema ni nani. Kulikuwa na msichana wa kazi kwa ile nyumba, namshukuru Mungu sana alimpatia kazi, yuko nje ya hii nchi. Huwa tunazungumza, maana hata walitoa kisa kingine, huyo msichana hapatikani, kuna kile huyo msichana alifanyiwa, hakuna mtu alijua ya kwamba, na huyo msichana alinitunza baada ya hata kutoka hospitalini, tulikaa naye na akawa traumatized.
Kwanza alikuwa yeye ndio alikuwa wa kwanza kuona red flag, Akakwambia Mama Praise, Baba Praise amechukua mpaka vifungu zenye ni spare.
Kuona red flag. Amechukua.
Yani huyo ndo huwa unaambiwa Roho wa Bwana alikuwa anaongea. That was the first person alikuwa anakuwa alert.
Huyo ndiye alikuwa my guardian angel.
Haukuona.
Sikuona, lakini wakati ambapo sasa nimetoka hospitalini, msichana wangu akanitunza, sasa tukawa tunazungumza, ananiambia ananiambia, na kisha baadaye Mungu akamsaidia akapata kazi, yuko nje ya nchi, nadhani yuko Canada, maana alipitia US kisha akaenda Canada. Mungu akampatia kazi nzuri, na huwa anamwambia tu, my dear, ulinisaidia na ndiposa pia Mungu alikufungulia mlango ukaweza kupata kazi nje ya hii nchi. Kwa hivyo mimi kile nitasema kwamba ni vizuri tujue kwamba watoto huumia. Watoto wangu waliumia kwa muda mrefu. Watoto wangu walichukua consecutive counseling ya miaka 3 mfululizo.
What?
Miaka 3. Tumeenda counseling miaka 3 mfululizo. Na kuna jambo huwa nasema, huwa sitetei counselors, lakini counselor ni mtu very important kwa maisha yako. Ndio ni bei ya juu kabisa, kuna gharama ya kulipa hizo sessions, lakini huwa ninashukuru sana ya kwamba counseling ilinisaidia. Our late bishop, maana aliaga, aliweza kutembea na mimi hiyo safari. Iwapo hata wakati mwingine sina uwezo wa kulipa counseling, alikuwa anahakikisha yeye mwenyewe, yani hataki nikose kitu. Wakati ambapo kanisa liligundua ya kwamba vitu vyangu vimechukuliwa, kanisa ikajikusanya, kanisa wakanipatia vitu ambavyo waliweza, marafiki wengine wakajitokeza. Unajua ni ule wakati hata ukipewa sufuria imetoboka, maana hauna kitu, unachukua tu unatumia. Lakini leo hii Mungu akaniwezesha nitembee na akina mama safari, wamama ambao wamedhulumiwa kwa sababu wamekuwa wajane, wamama hata ambao wanadhulumiwa kwa sababu wako katika uhusiano wowote ule. Huwa ni wamama ambao tunawashikilia, na pia by extension kuna wanaume wanajitokeza ili wasione jambo hili la dhulma dhulma, tunazungumzia tu wamama. Wanaume wakijitokeza tunawasaidia, lakini mara nyingi hawajitokezi sababu unapata 99% ya perpetrators ni wanaume, na wamama ndio wako katika ile risk ya juu kabisa. Sababu nadhani sababu ni mwanamke. Unajua kuna ile dhana huyu ni mwanamke, kuna hilo jambo alijatoka wanaume kwa mawazo, huyu ni mwanamke tu.
Watoto wao wengine hata wameenda kwa streets. Watoto wengine tunawaona tunasema, "Ah, huyu mtoto labda mamake alikuwa anaenda mahali." Si mahali mamake alienda mtoto akawa na shida. Mtoto anafika umri wa kuoa, anaenda anakuwa shida na shida na mume wake, mke wake. Alitoa haya mambo kwa malezi. Aliona baba akimpiga mama, akafikiria mwanamke hukosolewa au mwanamke hupitia haya mambo yote ili akuwe mwanamke strong. Unajua kuna jamii wanapiga wanawake wakisema tunataka akuwe strong. Kwa hivyo haya mambo yote tunapaswa kuyaangalia, tunapaswa kukua kama jamii, tujitokeze na tuseme dhulma kwa wanawake, dhulma kwa watoto wa kike zinafaa kutiwa kikomo kabisa. Hakuna mahali kunafaa kuwa na vita. Kama hauwezani na mtu, unaangalia ex-husbands, percentage yao pia iko juu.
Yes, kwa ile category. Okay.
Mimi huwa na insistia watu na nawaambia ukiachwa achika. Ni very important, sababu hata unibembeleze na nimefanya uamuzi. Unajua kuna kitu kinaitwa maamuzi.
Maamuzi.
Wakati nimefanya maamuzi yangu hauwezi yabadilisha. Lakini kuna mtu anafikiria nikikufuatafuata, inaitwa stalking, ile anakutafuta anakutafuta kila mahali.
So wrong.
Wachana na mtu kama amekwambia hakutaki.
19%.
Imagine 19%.
Kubwa.
Mnaenda kukuleta kuua watoto wa kike just kwa sababu mtu amekukataa.
Kubwa. Na unajua kinachoniogofya zaidi? Huyu mtoto wa kike hajui kama yule anamfuata. Unaelewa?
Haujui, huwa mara nyingi haujui.
Wewe uliachana na ule bwana mwingine hata kuna kisa ambacho kimekuwa juzi hapa, mdada ameuliwa kwao Kiambu, si ndio?
Kiambu, yeah, Kiambu.
Mwanamume amekuja kumuua nyumbani kwao. Mmeachana, wewe uko kwenu unaendeleza shughuli zako. Kama mdada, wakati unaachana na mwanamume, kitu cha kwanza kinakuja akilini ni nitaishi vipi na watoto wangu?
Yeah.
How do I start providing kwa watoto wangu? Naanza kwa provide vipi?
How do I move on?
Hujui kama kuna mtu anakufuata na amekupangia mabaya. Unajua hilo linaogofya sana.
Si kulikuwa na huyo mama pia Kiambu bado alipatikana kwa mjengo, yuko shughuli zake, ameenda pahali ambapo kuna mjengo, anatafutia watoto wake riziki.
Yeah.
Alafu mimi niko shughuli yangu, natafutia watoto wangu chakula jioni. Watoto wanaona kwa vyombo vya habari mama anapelekwa mochari. Yaani mama alitoka akiwa mzima anaenda kutafuta. Jioni ni habari kwamba tunaanza kupanga mazishi. Sababu gani? Neno tu moja, mapenzi. Kuna mtu ameshindwa kuendelea na maisha yake. Yaani maisha yake ni dependent na maisha yako. Na huwa ninawaambia watoto wetu wa kiume, maana huwa nawazungumzia. Wakati umeona mtu amefanya uamuzi, hataki kuishi na wewe tena, heshimu uamuzi wake.
Naam. Naam.
Usipoheshimu huo uamuzi, hapo ndio huwa kunatokea madhara. Wakati unajisukumilia jisukumilia, ndio huyo utakuta hizi kesi tumeziona, watu wanaenda kufanyiana madhara mabaya, alafu unaanza kuuliza kwa nini hawakuachana. Walikuwa wameachana, lakini kuna yule alikataa kuachika. Sababu kuachana si ile ambayo inajitokeza hivi. Tumeonaona kwa mitandao watu wakisema wameachana.
Naam.
Huko sio kuachana halisi. Kuachana halisi huanzia kwa mawazo. Wakati ambapo nimeona hatuwezi endelea kuishi na wewe tena, mimi huwa nimekuacha kwa mawazo. Wakati ambapo nitakutamkia inakuwa reality. Sasa unataka mtu aliyekuacha kwa mawazo kitambo akuje yani ujisukumilie kwake na alishakuacha kitambo. Nimeona kwa mitandao hata watu wanasema ya kwamba sisi ni mke na mume, lakini miaka 5 kila mtu analala bedroom yake. Hawa watu waliachana kitambo sana. Ni kugojea tu reality ya kutamka kwamba tuliachana.
Jamani.
Watu kama hao wakiendelea kuishi pamoja, nini uta expect? Kila mtu anaishi kwa bedroom yake. Baadaye itakuwa shida. Kwa hivyo mimi ninasema sio tu tunachangia pakubwa kama wanaharakati ya kwamba kuwe na divorce na separation. Lakini kuliko tuwe na makaburi mengi, kuliko tuwe na vifo mingi, si kila mtu aishi maisha yake ajitafutie.
Kuliko tusalie na mayatima, watoto ambao hawana mama, watoto ambao hawana baba, watoto ambao sasa maisha yao yataharibika kwa sababu hawana mwongozo.
Na mayatima ambao yeah.
Kuna familia zingine tunazotokea ambazo mama ndo kila kitu, hakuna kurudi kwa nyanya na kwa anti kwa sababu hawapo ama hawajiwezi.
Sure.
Kwa hiyo wewe mama ukitoka uache watoto wako, umewacha kuwa watoto wa kurandaranda, umewacha for the streets. Kuliko tufike hapo, mbona mtu asitoke?
Na hata mwanamke acha kusema ya kwamba na nikitoka watoto nitapeleka wapi? Wanawake wengi wamekufa kwa ndoa, kwa dhulma za kijinsia na hizi ndoa ambazo ziko na vita, kwa sababu waliuliza swali. Si wacha tu nikae hapa niumie nilee watoto. Hakuna vile utalea watoto iwapo hauko mentally stable. Inaanzia kwa akili. Vile nimesema hata kuachana na mtu sio wakati umetamka umemwacha. Huwa inaanzia kwa akili. Tafadhali unahitaji kuwa very stable mentally ili ukalee watoto wako na watoto wako wawe productive katika hii nchi.
Ichukue time na ifanywe thoroughly. Maana kesi yangu haingechukuliwa muda na ifanywe thoroughly. Mimi ndio ilikuwa kulingana na jamii, mimi ndio Yeah, kilinigeuka.
Na by the way, you keep saying hicho kisa kilikugeuka. Hebu tuambie kilivyokugeuka, alafu tuende kwa nini, tuingie kwa organization yako. Sasa wewe ndio umekatakatwa na wewe ndio umepelekwa hospitalini.
Yeah.
Lakini kisa kikakugeuka vipi?
Nilipotoka sasa hospitalini, ikawa sasa mambo yanageuka, mimi niliua ndugu yao. Wanawake wa siku hizi ni wanawake wabaya. Huyo mwanamke hata huenda alipatikana na mwanaume ambaye sasa miaka 10 na zaidi hajaeleweka ni mwanaume gani ambaye nilipatikana naye, maana walikuwa wanatafuta sababu. Unajua wakati ambapo unaenda kusulubishwa kukosekane sababu, watu wanashindwa watakusulubisha nini. Lakini kulingana na vile walikuwa wamesukuma ile kesi, ilikuwa mimi ni end up Lang'ata, kwa sababu ni mimi ni murderer kulingana na wao. Lakini nashukuru sana, kesi yangu ilikuwa Ruaraka Police Station. Ruaraka Police Station walichukulia hiyo kesi, investigating officer aliishughulikia mpaka dakika ya mwisho, na waka work closely na CID department fulani ile ambayo inakuja kuchunguza mtu wakati ambapo amekufa. Sijui ati kuna information inapatikana kwa macho yake, sijui kama haijamaliza 24 hours. Nilisikia hayo mambo pale police station, mimi sikuwa najua wakati nilikuwa napewa hiyo ripoti yote, na kwa hivyo nikaambiwa hata wachukue hatua gani, sisi kama Ruaraka Police Station tumefanya uchunguzi wetu umetosha na tuko na ushahidi wa kutosha ya kwamba hili ndilo lilitokea na huyu mtu tumeona kwamba ni yeye mwenyewe alijitia kitanzi. So ile kesi ikafungwa, lakini hadi leo hii bado unapata kuna push and pull hapa na pale ya kwamba hapana, mtoto wetu aliuliwa, mtoto wetu alifanyika hivi. Lakini pia sio jamii nzima, ni sehemu tu ya wachache katika hiyo familia.
Familia. Naam.
Wale ambao walinilaumu wengine ilikuwa ni marafiki tu. Unapata kuna rafiki anakugeuka. Pia umejikuta uko mjane, uko very young, unakuwa threat sasa, unaanza kukua threat kwa marafiki wako na waume zao. Kwa hivyo kukawa pia na ile marafiki wangu walinitoweka karibu 90%. Lakini nimekuja kufanya utafiti, nimegundua ya kwamba mwanamke yeyote, and especially mwanamke ambaye bado ni young, wakati ambapo unafiwa na mume ama mume wako anapotea, anakuondokea, unaanza kukua threat kwa community hii nyingine ambao bado wako katika ndoa. Kwa hivyo zilikuwa changamoto nyingi sana.
Okay. Do you sit down sasa hivi hapa tulipo na utanipa ushauri ama utanielezea kama linatokea? Unaweza ukaketi na watoto wako, nimesikia ukimtaja sana Praise, mwingine anaitwa nani?
Yeah, Precious.
Precious. Wow, majina mazuri sana. Unaweza ukaketi chini sasa hivi tunavyoongea na Precious na Praise na mkapiga story kuhusu dad na mkapiga story kuhusu hicho kitu kilitokea. Does it torment them? Does it traumatize them? Ama mme move past that?
Tusha move past that. Watoto wangu wenyewe ndio wamekuwa a source of encouragement kwangu.
Naam, naam.
Hata watoto wenyewe, mwanzo Praise wakati alikuwa form 1, saizi Praise yuko university.
Mashallah, mashallah, heko sana.
Yeah, na Precious ambaye Precious hata hakuwa anaelewa kifo ni nini.
By then.
Alikuwa anacheza na watoto, nasikia huko nje anawaambia, si mwende mwambie daddy yenyu ajiue kama daddy yangu, maana hakuwa anaelewa kifo ni nini.
Ya Rabbi, I know.
Alikuwa very innocent.
Kalikuwa innocent.
Sasa hivi yuko form 3.
Oh my goodness, yeah.
So ni watoto tunazungumza nao, tumekuwa na mazungumzo, wamekuwa marafiki wangu wa karibu. Kumbuka wakati ambapo nilibaki hohehahe, ilibidi hata kulala tunalala pamoja, kale ka mattress. Kabla Mungu awabariki mpate kitanda, mnalala tu pamoja, na ni watoto wa kike.
Yeah.
Wamekuwa marafiki wangu. Praise tunazungumza kwa karibu sana, maana stage ambayo yuko. Mimi hata boyfriend naambiwa ndio huyu mum, hii kulikuwa hivi. Namwambia mum, usikubali anything lesser than you deserve. Lakini kile ambacho tumekubaliana ni priorities. Huwa kuna msichana mmoja sana anamtia nguvu pale YouTube. Alipata PhD at 26. Praise anaelekea mwelekeo huo, ananiambia mum, kutoka hapa mpaka hapa ninataka kupata degree yangu, na anataka pia kusoma haraka haraka, maana pia amenipatia universities zile anataka kwenda, nataka kwenda hii kwa sababu nimechunguza masters ni mpaka hapa, na ndio bado angali anafanya degree yake.
Wow.
Kwa hivyo amejipanga vizuri na tayari mahali hapo. Praise alikuwa anaenda kufanya mass communication. Nikawa nimesafiri. Niliporudi nilipata mtoto wangu amebadilisha, maana tuliacha kila kitu amefanya, ameapply, anaenda kufanya mass communication. Akaniambia, mom, you are my role model. Nimeona nibadilishe nifanye gender and development, lakini concentrate na sociology part of it. Kisha wakati nitaenda kufanya masters yangu nifanye media ili ni concentrate na gender cases.
Wow.
Nikamwambia, "Lakini mama, nimekuintroduce kwa watu kadhaa." Akaniambia, "Mimi role model wangu ni mama yangu. Kama watoto wengine hawaamini wazazi wao, mimi basi jua mimi ninakuamini na ninajua kwamba mwelekeo wako ndio nataka kufuata, especially katika njia hii ya kutetea haki za kina mama."
Hapo hapo, especially katika njia hii haki za kina mama. Mtoto wake Praise akaona mama amejitokeza, mama mzazi anatetea haki za kina mama. Ni Dr. Dianah Kamande HSC, founder na director, Come Together Widows and Orphans Organization. Kwa dakika sumni tuzungumzie hii Come Together Widows and Orphans Organization, yani kikubwa unachokifanya ni kipi na wanaotaka kukufikia watakufikia vipi?
Haya, asante sana. Kikubwa ambacho tunafanya pale, maana nimeelezea sasa story iliyoleta Come Together, ilizaliwa kutokana na hicho kisa. Pale Come Together tunafanya mambo kadhaa. Tuna issue kubwa ambayo tunaita advocacy, kama jinsi tunavyofanya sasa hivi kutetea. Tunapotetea tunawaambia kina mama lazima mjue sheria. Hata kama ulifika darasa la 8 ama haukufika. Kuna kitu tumeshikana pamoja na shirika la FIDA na kituo cha sheria na mashirika mengine ya kutetea haki. Tunafanya kitu kinaitwa paralegal training. Tunawafunza akina mama wajue haki zao, ili wakati ambapo mtu atakukandamiza kidogo hivi unajua. Na tunawaambia usinyamaze na information, peleka kijijini. Jambo la pili ambalo tunafanya economic empowerment. Tuna hii miradi ambayo tunaita table banking, na tarehe 9 mwezi ujao tunazindua sacco ya wajane, ya kina mama wajane, Nairobi chapter, kisha tutareplicate hizo kaunti zingine. Jambo lingine pia tunafanya ni kitu tunaita skills training. Hukuenda mpaka university, lakini unaweza jifunza kushona nguo, unaweza shuka nywele, unaweza fanya catering. Tumeshikana na kampuni tofauti tofauti, shule tofauti tofauti, tuna train akina mama. Jambo lile lingine ambalo tunafanya pia, tunaangalia policies. Hivi sasa tuna policy ambayo ni ya kina mama wajane, tunaiunda pamoja tukishirikiana na Ministry ya Gender. Jambo lile lingine tunafanya, kuna hiyo sasa orphans. Orphans ambao tunawashughulikia ni wale watoto ambao hawa widows wakiwa pale wamepoteza waume zao. Huyu widow anapoaga akiwa kwa programu yetu, tunahakikisha kwamba hawa watoto wamesoma, tukiwa tumeshirikiana na women representatives kwa ile kiti ya NGAAF, tunashirikiana pia na ma MPs kwa kiti ya CDF, na pia sisi tunafanya sherehe fulani fulani, tunakuwa na gala hapa na pale, tunapata some funds, tunaweza kuwasomesha hawa watoto. Kwa hivyo mambo ni mengi ambayo tunafanya na kutufikia ni rahisi sana. Nambari yetu ya Safaricom ya ofisi ni 0702 577 477, 0702 577 477. Kwa wapenzi wa Airtel ni 0789 577, lakini mwisho pale kuna tofauti, 476. Kwa hivyo labda mtu yeyote ambaye anaweza taka kutufikia, utatufikia kwa njia hiyo, na tunapatikana, tuna ofisi hapa Nairobi na pia tuna ofisi pale Meru, mahali panaitwa Nkubu, tuko na ofisi, na hapa Nairobi tuko karibu ufike ile hoteli ya Safari Park, kuna nyumba inaitwa Blessed House, tuko na ofisi tatu hapo. Ukiingia pale first floor room 108, 109 na pia 110, zote hizo ni ofisi zetu.
108 na 109, sikia, Na 110 07.
Na 110.